Karibu tena ndani ya mpango Changamka, awamu ikiwa ni ile ya pili na siku ya leo rafiki, siku ya leo kama tulivyoweza kwenda kukwambia, nikawa nimeweza kwenda kuambia katika ile awamu ya kwanza, nikawa nimeweza kwenda kuuliza katika ile awamu ya kwanza ama kukwambia iwapo hii huduma ya kufungisha harusi, mazishi zinafaa kulipwa. Should we be paying wachungaji kutufanyia hizi huduma? Anyway, ni swali tu pale kwa umeweza kwenda kuuliza, lakini swala lenyewe kuu tutakuwa tunaweza kwenda kuangazia ni kuhusiana bado na ada ambazo huwa zinatozwa na wachungaji, lakini hasa tukiangazia swala zima la ibada ya wafu kwa mtu ambaye hakuwa Mkristo. Ibada ya wafu kwa mtu ambaye hakuwa Mkristo. Je, ni sawa mchungaji kuiendesha? Je, ni sawa kwa mchungaji kuiendesha? Ndio swali tutakuwa tunaangazia kwa 0727 500 511 ikiwa ndo nambari ya rafa pamoja na WhatsApp. Utakuwa unasema nasi pale pale kwenye sauti 0727 499 744. Utakuwa unasema nasi kwenye kurasa ya Facebook Lulu FM Radio, Instagram na Twitter na X at Lulu FM Radio. Tayari ndani ya studio mchungaji ameshawasili, atakuwa anajitambulisha, kisha alafu chukue pumziko fupi, unaporudi tutakuwa tunaweza kwenda kuanza swala hili zima. Karibu sana mchungaji.
Asante sana binti kwa kunipatia fursa tena katika studio ya Lulu FM.
Ndio.
Kwa majina naitwa Reverend Zakaria Okech wa Joy Fellowship Ministries hapa Malindi, chini ya huduma ya Joy Fellowship Ministry Kenya. So nina furaha kufika mahali hapa na Mungu atatusaidia kutatua maneno haya kwa hekima ya kimungu.
Karibu. Amina, amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu atusaidie sote katika mazungumzo haya rafiki. Kumbuka ilikuwa ni Jumanne, bila shaka masuala tunayoangazia ni kuhusiana na maandiko, kwa tunasema ni Bible study. So uko pale rafiki, utakuwa unasema nasi. Utakuwa unasema nasi katika swala hili zima. Ni sawa kwa mchungaji kuongoza ibada ya wafu kwa mtu ambaye hakuwa Mkristo? Ndo najiunga nami rafiki. Ndo najiunga nami rafiki. Swala ambalo nimeweza kwenda kuuliza ama swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia siku ya leo kwenye Bible study, nimeuliza hivi: ni sawa mchungaji kuongoza ibada ya wafu kwa mtu ambaye hakuwa Mkristo, non believer? Je, ni sawa na ina faida gani? Ama hii ibada haswa akifanyiwa ni kwa ajili ya ama umuhimu wake utakuwa ni upi? So rafiki, utakuwa unasema nami, ni sawa kwa mchungaji kuongoza ibada ya wafu kwa mtu ambaye hakuwa Mkristo ama believer? Ndio swali itakuwa tunazungumza ndani ya studio, na kama nimekuambia tayari ndani ya studio tuko naye mchungaji Okech. Karibu tena.
Asante.
Labda moja kwa moja tu tuweze kwenda kuanza na swala hili, iwapo kivyako unaona kwamba ni sawa kwa huyu mchungaji kuweza kwenda kufanya ibada ya wafu kwa mtu ambaye sio Mkristo. Kwa maana tunavyozungumza sasa hivi kuna mchungaji amesema kabisa, mimi sitakuwa naenda kufanya ibada za watu ambao maisha yao yote sikuwahi kukula fungu la kumi, sikuwahi kuwaona kanisani wakisimama na kazi za Mungu, sikuwahi kuwaona pale kanisani, wao wameishi wakila raha za dunia. Leo hii mnaniita nikuja nimfanyie ibada kwa sababu ameaga.
Yes.
Sasa mimi nitakuwa na wachaji 10,000.
Amina. Ni swali muhimu na ni nyeti sana.
Ndio.
Na kwanza binti, sitaki kukataa ya kwamba haya yanatendeka tena katika kanisa la Kristo. Vimefanyika, tumeviona, tumesikia. Kuna neno la kwanza kabla sijaanza kuchambua haya kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza pale nje.
Okay.
Jambo la kwanza, afae uzikwa.
Okay.
Hilo neno ni muhimu. Mtu yote akifa ni azikwe.
Ndio.
Atazikwa kikanisa, Kiislamu, kitamaduni, ambayo saa nyingine inaitwa zombe nguvu, na anaimbiwa ile zombe nguvu.
Ewe.
Yote ni maziko.
Ndio.
Hata mtu akufe kule vitani, wale wanajeshi waseme ya kwamba acha tumzike huyu hapa, tusiache mwili wake maana hatuwezi kumbeba. Ni maziko.
Ndio.
Na tunaporudi ya kwamba je, ni haki mchungaji kuzika Ni mtu ambaye si mshirika wake na asimamie hiyo ibada.
Mhm. Mhm.
Inawezekana katika maelewano,
Okay.
ijapokuwa isiwe ni desturi ya wachungaji kufanya ya kwamba kila mtu akifa anaenda kumzika, maana hatujaitwa na Mungu kuzika wafu.
Mhm. Mhm.
Tumeitwa ili tutangaze Injili.
Ndio.
So hii ni sehemu ya welfare ya Christian life, ya kwamba tunazikana.
Mhm.
Kanisa ilipoanza, mtu wa kwanza kukufa ni Anania na Safira.
Mhm.
Petro hakuenda kumzika, lakini vijana ndio walimzika. Kanisa ndio walisimamia, si jamii, lakini walikuwa ni washirika.
Mhm. Mhm.
Walipokosea Mungu kwa kusema uongo na kuzuia kile ambacho si haki, Petro alipotamka maneno, Anania alianguka na akafa, na Petro akasema nendeni mkamzike.
Mhm. Ndio.
There was no order of burial service.
Mhm. Yes.
Bibi yake alipokuja akaendeleza ule uongo, akaambiwa bwana wako ametoka kufa.
Mhm.
Nao waliotoka kumzika wako mguu yao iko mlangoni na watakuchukua na wakamzika.
Mhm.
Kwa hivyo jambo la kwanza msikilizaji wetu asikie ya kwamba afae uziko.
Huzikwa.
Itategemea anazikwa vipi kulingana na kifo chake.
Mhm.
Jambo la pili ni kwamba mimi kama mchungaji naweza kuwa ninaishi na watu vizuri na kuna watu wananijua mimi ni mchungaji.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili jambo lingine katika hilo ni kwamba sheria ya Kenya inaruhusu registered servant of God ambaye amepewa leseni na serikali kuzika.
Mhm.
Si kila mchungaji azike.
Azike. Okay.
Hiyo watu wengi hawajajua.
Mhm.
Hata harusi ni yule ambaye ana cheti ya serikali ndiye anaruhusiwa kuconduct marriage and burial services.
Ana cheti. Mhm. Okay.
So huyu mtu ambaye anachaji watu ya kwamba mtu akifa awe akiitwa anaenda anasema mtanilipa shilingi 10,000.
Mhm. Mhm.
Nimewahi kusikia hayo mazungumzo.
Ndio.
Hata harusi yenyewe sasa hii inachajiwa 25, 30, 40, wanasema yategemea na ile harusi.
Mhm.
Kwa hivyo wakati mwingine sitaki kuingilia sana kwa sababu yategemea na setup of the church and doctrine of that church.
Mhm. Okay. Mhm.
Mtu kama mimi nifuatwe, kama wakati moja nilifuatwa kweli, nikaambiwa huyu mama hakuokoka, lakini mkewe nini binti wake ameokoka.
Mhm. Ameokoka. Mhm.
Kijana wa binti yake ambayo ni mjukuu ni mshirika wangu.
Mhm. Okay. Ukajipata kwa hali ngumu.
Sasa nikajipata mahali pagumu.
Yes.
Wakachanga wakamaliza kila kitu.
Mhm.
Mimi nilisema tu nitaenda kwa ile mazishi na nirudi. Lakini walipotoa mwili hospitali wakapeleka kwa boma, hata hakuna mtu aliomba,
Mhm. Okay.
hakuna chochote kilichofanyika.
Mhm.
So wakafanya mkutano, nikapigiwa simu, tunakuhitaji hapa.
Mhm.
Nilipoenda nikaelezewa yale mambo yote, nikatoa masharti yangu.
Mhm.
Nikamwambia mimi kwa ajili ya hawa ninaowajua, una huyu mama simjui, lakini kwa ajili ya huyu kijana ambao niko naye kanisani na kwa ajili ya huyu mama ambaye ninamjua, nitakuja kuzika.
Mhm. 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 Okay.
Na muda wangu, kwa sababu nilikuwa navunja programu yangu sasa, Nikwambia muda wangu ikifika saa 7 mwe mmenipatia ibada, hata ikiwezekana saa 6, ili nimalize saa 8 kamili niwe nimerudi, nifanye yale ambayo yako mbele yangu, because first priority haikukuwa hii mazishi.
Mhm. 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 Mazishi.
So nilipoenda pale niliomba Mungu na Mungu akanipa ujumbe wa faraja.
Mhm. Okay.
So tunapoingia pale tunafariji familia.
Mhm.
Kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji wanifanyie, ndio nikawaambia, na wakaniuliza, Pastor, hutaki kitu kingine?
Mhm. Mhm.
Nikawaambia yes, sihitaji kitu kingine. Nikawaambia kwa sababu kule ambapo mnakoenda kuzika ni mbali na sipajui, mtanitafutia gari.
Mhm. Okay.
Gari Chukueni namba, lipeni. Na piga simu, akikubali hiyo gari atanipa, lipeni hiyo pesa kwa huyo mtu. Gari nitachukua na ni hiyo. Mtoto wake wa kiume akanifuata akaniambia, "Pastor, ni hiyo peke yake, hutaki kitu kingine?" Nikamwambia ni hiyo. Nataka nipelekwe, nizike na Na tulimaliziana hapo.
Urudi. Okay.
Sikuweka charges nyingine zaidi ya hapo. Lakini kama huyu mtu ni mchungaji amekuja akasimama pamoja nanyi, huyu mtu aliyeaga hakuenda kanisani, ni mlevi, sawa, na amekuja amekubali ata conduct ile ibada.
Ibada.
Kuna ule utu sasa,
Utu ndo unaofanya wachungaji waende wakafanye.
kuna ule utu wa mchungaji ya kwamba mumefika na amesema ngoja nimekubali na nitafanya hiyo ibada.
Yes.
Sasa yaweza kuwa familia ndio waone ya kwamba huyu mchungaji amekuja, labda ametoka mbali, wacha tumpatie shukrani.
Chochote.
Hiyo inatokana na familia. Pia inatokana na nature ya ile mazishi. Kivipi? Iende ikawa kuna hali ambayo ni ngumu pale na hakuna kanisa itahusika pale, ni huu mchungaji aungeunge atafute watu wamsaidie kuzika, na labda wanaweza kukubaliana kusema okay, sadaka tutachukua ama tutachukua. Anakubaliana na familia.
Okay, hapo hivyo tumeweza kwenda kukuelewa kuhusiana na charges. Lakini swali pale ambapo nahisi kwamba kidogo hujaweza kwenda kulijibu ni kuna umuhimu wa huyu ambaye sio Mkristo kufanyiwa ibada ya Kristo, ama umuhimu wake ni upi, ama ina faida yote huyu ambaye sio Mkristo kufanyiwa ibada ya wafu?
Wajua, ibada ya wafu ambayo tunafanya hatufanyi kwa ajili ya watu ambao wamekufa. Huyu amekufa ndiye anasababisha ile ibada.
Ibada.
Huyu ashakufa. Biblia inatuambia kwamba mtu akifa amekwisha kuondolewa katika uhai wake. Sasa kile kinachomngojea ni hukumu. Kwa hivyo mtu kama yuko katika hukumu, utamuokoa kivipi?
Lakini huwa mnawaombea hata tukizungumza kabla tuingie hewani ama tuende hewani, nikawa nimeenda kugusia swali la kwamba mnawaombea hawa wafu. Kuna ibada itafanyika kweli ni kwa ajili ya ile makutano ambayo iko pale, kuweza kwenda kwa fariji, lakini pia utapata kwamba kuna maombi special kwa ajili huyu ambaye ameenda zake. Huyu mtu mnajua kabisa ya kwamba hakuwa Mkristo, alafu mnaomba pale, oh Mungu mweke mahali pema, Mungu tunajua huyu alikuwa mtu mwema. Kuna sala pale huwa mtaziomba, hata mkienda kaburini bado kuna sala mtakuwa mnaziomba, lakini tunajua kwamba huyu mtu hakukuwa huku. So zile ama yale maombi mnayokuwa mnayafanya pale yanasaidia wapi? Na huyu mtu ashaenda, hawezi rekebisha tena njia zake.
Unajua
Mimi sijui mchungaji.
kukiri ni ukiwa hai, si ati umekufa.
Okay.
Lakini sasa kuna maombi mengine unaweza kuyaomba lakini yanaenda, kwa sababu kuna maombi mengine Mungu hasikii, hata ukiomba hasikii. Lakini mimi nafikiri ombi ambalo liko na maana tena inafanya kazi ni kuombea wale walio hai, ambayo tunasema kuombea familia, maana wanasikia tena wanaona uchungu wa kifo, unaona.
Ndio. Kwa kuondokewa, ndio.
Lakini huyu hata ukijaribu kuomba maombi ya kurekebisha, utarekebisha nini?
Utakuwa unatuambia ni kwa nini basi mnawaombea hadi kaburini. Kunakuwa na hatua pale mnakuwa mnazifanya. Rafiki, zungumza nasi. Je, unadhani ni sawa kwa mchungaji kuweza kwenda kufanya ibada ya wafu kwa mtu ambaye hakuwa Mkristo, hakuwa muumini wa huyu Kristo?
Amen.
Lakini unapata familia zinasema kwamba tuna mazishi, hivyo basi mchungaji ndio atakuja kutuzikia mzee wetu. Mwingine hata labda alikuwa hajui hata kama kuna hiyo imani ya Kikristo. Ndio swala tunazungumzia. Zungumze nasi kwa 0727500511 kwa nambari ya rafa pamoja na WhatsApp 0727499744. Chukua pumziko okay. Acha nisikie hii simu kabla tutoweke. Hello rafiki.
Halo rafiki,
Naam rafiki.
ni Kabakuli Mtuzi kutoka Marini.
Zungumze nasi.
Mimi naona mchungaji kuzika mtu ambaye alikuwa hakuamua, mimi naona hapo kuna shida, kwa sababu mtu Kuchagua lile chaguo alilochagua mwenyewe.
Mhm.
Sasa mimi nikiwa kutoka hapo, mimi ni mchezaji wa tambala, halafu wewe mchungaji uje pale kwa sababu familia imekuomba.
Mm.
Sasa mimi nitakuwa niko radhi kweli?
Mhm.
Kama ni tunachukua ile ibada kwa wale ambao wako pale kwenye mazishi, si injili inakuwa kila siku hata mabarabarani.
Mhm. Mhm.
Kuna umuhimu gani injili kuwekwa kwenye mazishi?
Okay.
Mimi naona si haki lile cha, kama ni Mkristo azikwe na Wakristo ni sawa sawa.
Aha.
Ukiwa wewe ni mtu wa tambala uzikwe na mtu wa tambala ni sawa sawa.
Nigusie baadhi ya jumbe pia pale. Namuona Mwikali anasema si sawa. Ni Mwikali kutoka Mtangani, lakini kwa sasa niko Soweto. Asante. Digital Photos anasema sio sawa, but wale wasiotunza imani zao wakipewa kakitu bahasha wanachapa ibada kama hizo, akijisemea kwamba kama marehemu alikuwa hakuokoka shauri yake, but waliosikia neno na walikuwa hawajaokoka ukweli washaujua na baadhi wameokoka. Mimi nang'ang'ana na bahasha yangu. Huyo anaenda akiwa na furaha moyoni mwake, but binafsi sio sawa. Okay. Kisha anarudi anasema utasikia twauweka mwili wake mahali hapa, siku ya tarumbeta ama parapanda ya mwisho ikilia, afufuliwe pamoja pia na aliyezikwa. Hata Wakristo hakutaka kuwaona alipokuwa yuhai. Jamani, sema hapo naona ni kutumia nguvu za mwili vibaya, mbali na neno la Mungu. Rafiki, unakuwa unazungumza namna gani? Maoni yako, hisia zako ni zipi? Ni kwa hili. Hello rafiki.
Halo, halo rafiki.
Yes rafiki.
DJ Mana Poto. Sasa
Naam. Mhm.
hati waanze kutoza watu mambo ya kuzika.
Mhm.
Unajua, uangalie waumini wako mmekuwa nao kuanzia Januari mpaka Desemba, wanakuletea sadaka, wanakuletea fungu, wanakuletea kila kitu.
Mm.
Hebu jaribu tu kuwatoza uone hiyo kanisa ibaki tupu.
Mhm.
Na in fact siku hizi kuna watu ambao wako, pengine mtu yuko Nairobi na ako na kanisa lake na ako na pastor, alafu afikirie na mamake nyumbani, akileta kichwa tu unakuta mtu atakuja na pasta wake, atakuja na watu wake wa kuzika, na hiyo saa hiyo wale wa nyumbani, sasa hiyo mwisho hiyo kanisa lako zika.
Mhm. Mm.
Ushansia?
Nimekupata.
Sasa hiyo ndio itakuwa mwisho. Maanake unajua watu ambao wanakushiriki katika kanisa lako, wanakuletea sadaka, wanakuletea kila kitu, alafu leo wamepata na matatizo ya msiba, alafu unasema anataka kuwatoza pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua hata kama ni ndugu zako ama ni sista zako wakiwa Mombasa ama Nairobi, watu watasema acha tuje na pasta wetu.
Mhm.
Sasa unajua hiyo sasa tayari ndio kifo kimetangazwa kwa hiyo kanisa lingine ambalo liko nyumbani.
Mhm.
Asante, kuwa na siku njema.
Asante sana. Haya, mwingine hapa anakuwa anasema hapo huwa wanachemsha juisi vizuri. Mtu hakuwahi hata kukaribia mlango wa chacha, ameenda zake, aache aende tu, azikwe kinyumbani. Haya, anasema Bwana Yesu asifiwe wana Lulu. Mimi nasema ni sawa kabisa, kwani wanaohubiriwa ni walio hai wala sio aliyekufa. Na tafadhali naomba uwatangazie mashabiki kuwa naomba kazi yoyote, okay, nipate pesa ya kwenda college. Nadhani jana nikafanya hivyo na nitarudia. Rafiki, kama uko na hiyo nafasi ya kazi na ama pia unaweza kwenda kumsaidia katika masomo, utakuwa unaweza kwenda kufanya vyema. Nasema kama mwenye amefariki hajamjua Mungu, lakini kuna washirika wa ile boma, je, ni sawa kuwazikia au la? Ni Evans anaongeza swali. Hello rafiki, ametoweka. Mchungaji, uko unafafanua pale kuhusiana na yale mazishi, ukisema kwamba hayafanywi ni kwa ajili ya yule ambaye ameaga, bali kwa ile familia. Lakini pia swala lingine pale ukiweza kwenda kujitokeza ni yale maombi ambayo pia yanafanywa ni kwa huyu mfu, wakati tunajua ya kwamba wazi hakuwa amemjua Kristo, na kwamba kama umeshaenda basi hakuna jambo linaweza kwenda kubadilika. Je, kuna umuhimu wa yale maombi kwake?
Asante sana binti, na pia wale wasikilizaji wanaopiga simu na kutuma jumbe, Mungu awabariki.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza kabla sijaanza kujibu hayo maswali,
Mhm.
we have different denomination and doctrine.
Yes. Mhm.
Watu waelewe ya kwamba dini tuko nazo na imani katika dini ya Ukristo iko mbalimbali.
Mhm. Ndio.
Na uamuzi kama yule mpendwa aliyepiga simu anasema si sawa.
Mhm.
Kwa dini yao yaweza kuwa si sawa, lakini kwa wengine ni sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tusiwe watu ambao ni judgmental.
Okay.
Yaani wewe ushafanya uamuzi, kama mtu alikuwa ameenda nje na Mungu, wewe ndio una hukumu.
Mhm.
Hatujapewa hukumu. Sisi kama wachungaji tumepewa injili peke yake.
Okay.
Hatujapewa kutoa hukumu.
Mhm.
Hukumu ni wa Kristo.
Mhm.
Na nimesema ya kwamba mazishi tunafanya kwa sababu yale walio hai.
Ndio.
Na pia injili inahubiriwa duniani kote, mahali popote, wakati wowote.
Mhm.
Yesu alipoenda katika mambo ya social gatherings, kuna kitu alifanya ama aliongea.
Mhm. Mhm.
Na Yesu hakukuwa anahubiri hata kanisani. Alihubiri baharini, alihubiri njiani, nyikani, yeye alihubiri kila mahali. So injili ni kila mahali. Number 2, mchungaji si mchungaji wa waliookoka peke yake.
Mhm.
Mchungaji ni kama mzee wa mtaa ama chief.
Mhm.
Pale huko wote wako chini yako.
Mhm.
Waliokoka, wasiokoka, huwa sisi tunawaombea. Mimi kwa ombi langu hata wale wasiokoka, hata waganga ninawaombea waokoke.
Mhm.
Maana wakiacha ndio mambo yao inaenda sawa.
Mhm.
Jambo lingine ambalo limetokea pale ni kwamba mtu kama akukanyaga mlango wa kanisa inakuwa kama biashara kwa mchungaji.
Mhm. Mhm.
Nia ya mtu wakati amepewa fursa kama hiyo kuendesha hiyo ibada, ama mchungaji mwenyewe katika ule mtaa ambaye anamokaa, mtu afe alafu anatoka anaenda anamwambia, sasa huyu hakukuwa anaenda kanisani, lakini mimi niko na cheti, mkinipatia pesa kadhaa mimi nitawazikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ninakataa.
Mhm.
Hiyo ni kinyume, si tabia njema kwa mtu kama mchungaji.
Mhm.
We are not supposed to ask payment.
Mhm.
Mchungaji anakula nyumbani mwa Bwana.
Mhm.
Tena Mungu anajua hata kama umetindikiwa, Mungu atatikisa bingu na utabarikiwa tu.
Mhm.
Lakini ikifika wakati kama huu, sisi wachungaji tuangalie hatua zetu.
Mhm.
Unaenda kuzika ili upate pesa ama unahesabu kuwa hiyo ni kazi?
Mhm.
Maana mimi kwangu hiyo ninahesabu kuwa ni kazi, kwa sababu lile tendo nitakalolifanya kwa wale walio hai, si wale wafu, watakapoona imani yangu na jinsi nilivyowasaidia, inawafundisha ya kwamba hii ndiyo hatua ambayo inastahili mtu achukue.
Mhm. Mhm.
For example, kama Yesu angekuwa ana ukaidi kama huo, je, tungemwamini? Hatungemwamini.
Mhm.
Ye alinyenyekea na akaturuhusu ili tufanye yale ambayo tunayafanya, lakini yeye akafanya ile ambayo anayafanya ili yule atakayemwamini apate wokovu.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine linanitoka, kuna swali moja imeulizwa muhimu, inanitoka sikuandika, ni kuhusu yule aliyepiga simu wa mwisho.
Mhm. Mhm.
Kuna neno ameiliongea. Hiyo swali sikuandika, lakini nataka niseme hivi.
Mhm.
Sisi kama wachungaji hatuna boundary.
Mhm.
Maana tukiwa tutabaki na kanisa, yani watu waliookoka tayari,
Peke yake.
basi kazi yetu haifai. Maana kazi yetu ni kuendea ule ulimwengu.
Mhm.
Utume mkuu tunaendea ulimwengu, sio ya kwamba mtu aliyekufa hapa peke yake ndio tunaweza kuzika.
Ulimwengu. Mhm. Mhm.
Ijapokuwa yule mwamini mambo yake ni tofauti.
Mhm.
Hiyo swali imekuja na wewe pia ulikuwa umeniuliza kuomba na kubariki maiti.
Okay. Okay, yes. Sikujua unatafuta hilo. Aha.
Sikiza bwana, hii ni wazi.
Aha.
Kile ulichokifanya hapa ulimwenguni, hapa kile ambacho umefanya hapa ulimwenguni, hicho itakufuata,
Mhm. Ndio. Okay.
sio kile ambacho umefanyiwa baada ya kifo.
Mhm.
Yesu, unaona, wakati alikuwa anataka kuendea msalaba, yule mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba alichukua mafuta ya Mariamu akampaka mafuta, akasema ametayarisha mwili wangu kwa maziko.
Mhm. Kwa maziko.
Wanafunzi wake na wale wamama waliokuwa namfuata walipojaribu kufanya, Mungu Yesu tayari alikuwa amesema ashafanyiwa maziko, ashatayarishwa kwa maziko.
Naam. Maziko. Mhm.
Walienda na mafuta, walienda na manukato, hawakuweza, hawakupata mwili wa Yesu Kristo. Walipoenda siku ya kwanza ya juma walikuta yuko hai.
Mhm.
Naona. So inamaanisha ya kwamba utayari wetu wa kuenda mbinguni tunaifanya hapa.
Mhm.
Na kuna ombi ambalo mmoja amepiga simu akasema ya kwamba ameandika ujumbe akasema, alafu tuna
Ameandika ujumbe akasema, ye mnabarikisha ule mwili ya kwamba tarumbeta ikipigwa, yes, na ye ehe.
ipigwa hiyo ndio nilikuwa nataka kusema, imekuja hiyo swali. Tarumbeta italia, hata shetani atasikia.
Ndiyo. Mhm.
Sio tu watu waliokufa, wote wenye dhambi na wenye haki wataamka.
Okay. Wataamka. Mhm.
Kwa hivyo ninapoomba ya kwamba alale siku ya tarumbeta aamuke, tunaamkia kitu kimoja inayoitwa hukumu.
Asikie. Ehe. Okay.
Ya pili, katika huo hukumu iko na two dimension.
Mhm.
Hukumu ni hukumu wa haki, lakini iko na two dimension.
Mhm. Mhm.
Two dimension ni kwamba kuna watu watahukumiwa wakienda kwa aibu ya milele, yani jehanamu, na kuteketea kwa moto wa milele.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna wale ambao wakifufuka watafufuka na waingie katika raha ya milele ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mhm.
Kwa hivyo hata tukiomba namna gani ama tubadilishe maombi, parapanda ikilia, mlevi na mchawi, aliokoka na pasta aliyekufa, wote watafufuka na watasimama mbele ya hukumu ya haki ya Mungu.
Ndio. Sote. Mhm. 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 Alafu ndo judgment. Mhm.
Sasa itategemea uliishi vipi, sio vile mchungaji aliyekuombea.
Mhm. Alikuombea.
Na licha hiyo, hata washirika tunawaombea.
Ehe. Mhm.
Unaona, tunaombea wale ambao wanatusikia hata sasa hivi.
Yes. Mhm. Mhm.
Mara ngapi hata kanisani tunaombea na kuwahubiria, na tena wengine bado wanaendelea kufanya dhambi.
Mhm. Ndio.
Hiyo maombi inawasaidia nini? Kwa sababu kubadilika inaanzia na mtu mwenyewe ndani ya moyo wake.
Mhm. Yes.
Si maombi inakubadilisha, ni neno la Mungu inakubadilisha.
Mhm. Mhm.
Maombi ni mafuta, it is a grease ambayo inafanya lubrication yetu katika hali ya kihuduma ama ya hali ya Kristo.
Mhm. Mhm.
Tunaenda, maana ni nguvu hiyo, ndio inatupatia nguvu ya kusonga mbele, lakini kile kidhibiti kabisa ni neno la Mungu.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo mtu kama ana neno la Mungu, hata umuombee, mpindue mpindue na ukarange na maombi ni bure.
Eh?
Hata huyu aliyekufa, si tuliona picha moja mchungaji analalia maiti, hakufufuka, lakini watu wamefufua maiti.
Mhm. Okay.
Sasa yategemea wewe mwenyewe kwanza, mchungaji, unapoombea jambo kama hilo, uko na imani?
Mhm.
Lakini nasema baada ya kifo, hata ukiombewa mpendwa, utasikia.
Mm.
Labda ufe, uombewe, urudi, usikie injili, uokoke, ufe, hayo maombi yatakusaidia.
Mhm. Mhm. Bila hivyo,
Bila hivyo hakuna.
so nadhani rafiki hapo imeweza kwenda kueleweka.
So maombi ambayo tunaomba saa nyingine tu tunapaka mafuta, Mungu, hii kaburi tunaibariki.
Aha. Aiwe.
Sasa wewe umeibariki hiyo kaburi, kaburi haiendi mbinguni.
Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Kile ambacho kiliondoka ni roho.
Ni roho.
Kwanza wacha nieleze hii, maana watu wanaangalia ule mwili sana, lakini hawajui mimi binti sahihi hapa hapa kwa studio nianguke hapa na alafu itangazwe kwamba nimekufa.
Mhm. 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 Mhm.
Pale nilipoanguka ndio Kecha alikuwa ametoka.
Yes.
Kwa mfano, huu mkono ni wa nani?
Ni wako.
Hii shati niliyovaa, kiatu.
Yako. Chako.
Sasa mimi ni nani? That is the question.
Mhm.
Huyu mtu ambaye anadai viungo vyote vya mwili ni vyake, na hata vitu ambao nimenunua za external ambazo ziko katika mwili wangu ni wangu, watoto ni wangu.
Mhm. Ndio.
Who is that?
Mhm.
Huyo ndio Kechi.
Yes.
Akiondoka katika ufufu huu hayuko tena, huu ufufu inabaki. Ndio Mungu akasema wewe ni udongo na utarudi kwa udongo, na uhai itatoka.
Udongo. Mhm.
Kwa hivyo ule uhai ndio unasikia, ndio unaelewa, ndio inafanya moyo inatii na kugeuka na kumrudia Mungu.
Amen.
So kama ni kusikia ni hapa.
Mhm.
So sijui kama wale waliopiga simu wanataka mchungaji akienda kwa mazishi aombe vipi?
Mhm.
Aseme huu mtu alikuwa mlevi, basi amelaanika aende motoni.
Mhm.
So let us think, kwa sababu sisi ni watu wa wema, sisi tunatenda wema. Kwa hivyo kila mahali tutafanya wema.
Mhm.
Mchungaji hawezi kuja akasema, anza kusema huyu ni mlevi Na ninamzika alikuwa mlevi.
Mhm.
Hapana, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatujapewa hukumu.
Yes.
Ngoja nikushangaze.
Mhm.
Kule kwetu kuna kijana mmoja alikuwa ni mwizi na akawawa.
Mhm.
Watu wakaja wanalia, wanasema siku ya mazishi watu wakawa wanatoa ushuhuda vile ilivyokuwa mzuri.
Mhm.
Lakini walizaliwa watoto wawili na baba, wazazi wao wakaenda mbele za haki.
Mhm.
Huyo ndugu yake mkubwa, maana huyu alikuwa ni mdogo, aliposimama ili aongee ile mwisho, alienda akasimama mbele ya kichwa cha maiti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema, mnamuona huyu ndugu yangu huyu alikuwa ni mwizi, lakini uwizi wake ilikuwa ni wa ajabu. Akiiba analeta tunakula. Nimesikia watu wanasema ni mzuri. Na hata kufa kwake alikufa wapi?
Mikononi mwao.
Kwa kuiba.
Mhm.
Na akamaliza, akasema mzikeni.
Wewe.
Sasa sijui kama ningekuja mimi Okech kama mchungaji umenipatia nafasi kuzika, alafu niongee hivyo, na kama we ni mshirika nijue tabia zako za siri, siku umekufa nikija niseme huyu alikuwa mkora, huyu mzinifu, huyu alikuwa anaenda kwa mchawi huyu.
Mm. Mhm. Huyu. Muzinifu huyu.
Sijui kama hata nitakaa hapo, si nitapigwa na jamii.
Okay, mchungaji, tukimalizia. So akasema kwamba kwa swala pia la kuweza kwenda kupewa chochote kwa mchungaji inategemea na familia, wala mchungaji hafai kuweza kwenda kuitisha.
Yes.
Tusiitishe fee ya kuzika.
Yes. Sasa tunaenda sawa, maana hiyo ni kitu niko nayo hapa.
So japo muda pia umeisha, tukimalizia basi, naona muda umeisha.
Yes.
Tukimalizia tu kwa ile swala la kutoza ada ni kwa ajili ya haya mazishi. Sijui utakuwa unalizungumziaje, kwa maana kama mchungaji amesema hadi atakuwa anatoza non-believers, mazishi ya watu non-believers 10,000, yeye ametoa kiwango chake, na labda pia kuna wengine watu wanatoza zaidi na hata labda wana demand vitu vingi zaidi. So sijui kwa hilo kiufupi, tukimalizia unazungumza vipi?
Kwa haraka sana ninarudia na ninasema, hata ndani ya Biblia, hata vitabu ambao nimezisoma za ibada, sijapata mahali ambapo imeandikwa ya kwamba mazishi inalipishwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo narudia na ninasema kwa sauti ya kwamba ni makosa, ijapokuwa inategemea na hali iliyoko wakati wa hii mazishi.
Naam. Mhm. Mhm.
Huwezi kunitoa hapa unanipeleka Tana River kukuzikia mtu na sikujipanga bila wewe kunipangia hali yangu ya kwenda huko na kurudi.
Mhm.
Mchungaji anapofanya mazishi kama haya, kama mnaweza kumpatia shukrani, mpatieni, lakini inategemea hii mazishi iko vipi, ni nani unamzika na kwa nini unamzika na utamzika wapi na ni mambo gani yanakithiri katika haya mazishi.
Mhm. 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 Okay.
Hayo mambo ni ya muhimu.
Mhm.
Pia hata mchungaji akija huko kuzika, si mumepika na amewazikia mtu wenu, si mpatie ngaka chakula akule pia, maana ametumia nguvu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hiyo tu ni yule ni tabia tu mzuri ya kuonyesha ya kwamba you appreciate what the pastor has done, si ya kwamba tukifanya iwe tunalipa.
Mhm. Yes.
Na nimesema ile ya kwanza, narudia, mchungaji yoyote ambaye anaona mtu amekufa na hajaokoka, alafu anazunguka kwenye mji anasema sema nitawazikia huyu mtu wako, anafanya makosa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wacha watu wenyewe waje.
Wakufuate.
Wewe sasa hapo ndio uchukue hatua useme ya kwamba nitawasaidia, lakini si mchungaji wewe uende uzunguke, hiyo si sawa.
Okay. Okay.
Unaona?
Mhm.
Na pia yule aliyesema ya kwamba kama mtu alikuwa ni maybe ana dini yake, dini yake imzike.
Mhm.
Kama alikuwa ni mtu wa dini hii ya kijadi hii, ATR, unaona, African Traditional Religion, wacha hao watu wamzike, wako na nini wahubiri wao, tunakutana nao na tunawajua.
Mhm.
Unaona, azikwe kizombe nguvu ni sawa. Sasa kama mtu alikuwa ni mwizi, mwizi hata mwenzake atakuja kumzika
Atajulikana.
eh? Alafu sasa kuna jambo nyingine kwa haraka sana.
Mhm.
Mazishi yametuletea jina mbaya.
Mhm.
Saa nyingine unaitwa unaenda kuzika Rastafarian.
Mhm.
Inafika wakati ambapo sasa watakwenda kaburini, wanakuja na fujo na bangi na nini, wanaambia pale mumefika tosha.
Tutakuwa tunalizungumzia hilo kwa maana pia kuna swala limeweza kwenda kuibuka hapa hivi kama tulivyoelewana, tutakuwa unarudi. So naona tutakuwa tunashikia hapo hivyo sababu ya muda, kwa maana kuna rafiki pia ameweza kwenda kuuliza mazishi kufanywa aina mbili, jamii kuna Wakristo na kuna wale wa kitamaduni, inakuwa vipi? Tutakuwa tunazungumza wakati mwingine. Rafiki, kufikia hapo niseme shukrani, asante sana mchungaji kwa kufika. Kufikia hapo tukutane katika awamu ile ya tatu. Shukrani sana mchungaji.